Waga sina hizi tabia za kujibujibu ovyo watu mitandaoni. Nataka nikuulize, Wewe huna kazi za kufanya? Wewe kazi za kufanya huna. Ukilala unamwaza mtoto wa Mwanaisha, ukilala unamwaza Niffer, ukilala unamuona Jennifer Lopez, ukilala unaiona Niffer Cosmetics, unaiota, unashtuka, mambo yanakushutua. Biashara huna wewe. Tiketi za ndege kukata hujui, kufuata vipodozi hujui. Umeanza biashara leo. Wewe huyo Jennifer Lopez, Jennifer Lopez unayemsema Jennifer Lopez, dada Mwampua, dada fulani, anakuwasha nini wewe? Anakuwasha nini wewe? Niwe si mkamilifu, niwe mkamilifu, niwe na changamoto, nisiwe na changamoto, inakuhusu nini wewe? Umenizaa mama yangu wewe, shangazi yangu, una undugu na baba yangu. Mwanamke zima hata aibu huna. Nimekukalia kimya mara nyingi sana. Nilikuomba msamaha makusudi, nilikutumia zile message za msamaha makusudi. Kila mtu alikuwa anakataa, niliwaambia sikiliza, nafanya hivi ili jidhihirishe. Huyu ni mtu wa design gani? Huyu ni mtu wa aina gani? Unanielewa? Na Mungu, yani akili hii alionipa Mungu, Mungu ndo anajua. Nilikuomba na usipokuwa na haya uka screenshot ukapost, afu baadaye ukajidhihirisha tena wewe ni mtu wa aina gani. Ndio ujue mimi sina shida. Naishi maisha yangu. Kukosea, changamoto, kuwa na utofauti na watu ni jambo la kawaida. Wangapi tumegombana na wazazi mara ngapi mpaka tunafika kuwa watu wazima? Tumegombana na wazazi mara ngapi? Hata mimi ni binadamu, kuna sehemu nitateleza, kuna sehemu watanikosea. Mimi wapi uliwahi kuniona nimekuja mtandaoni? Yaani kuna mtu kanikosea, kachukua hivi, hajalipa vile, imekuwaje? Mimi ndo sina malalamiko, sina watu wa kuwalalamikia maisha yangu yote. Kwa nini nakaa kimya? Sizungumzi? Ndo maisha. Kila mtu ana changamoto zake, kila mtu ana vitu vyake. Eti unakuja kuambia watu, sijui ulikuwa unaambia watu anakopa, hana stock, biashara ni stock. Haya, duka langu umeliona? Nafuata mzigo wangu, huna hata haya, umekaa. Yaani watu mnapigwa, ila ni dead stock. Wewe ndo mlinzi wa stock wetu. Ndo unatulindiaga store wewe, Niffer Cosmetics. Hata haya huna. Mwanamke mzima, una mtoto wa kike, waga hata unawaza huyo mtoto akija kuolewa familia yake itataka kufanya background ya mama yake. Wakija kufanya background ya mama yake, mama yake alikuwa na kazi ya kuandama watu mitandaoni. Unakuwa na heshima gani wewe? Huyo mtoto ataenda chuo, hao wenzake atakaoenda kusoma nao chuo watakuwa na heshima gani kwake? Watamtizama vipi huyo mtoto? Mimi si mkurupukaji na sipendi kabisa kuzungumza, kwa sababu mimi huwa nikizungumza situkani. Unasikia kitu, una address rumors azifu ulikuwepo. Azifu ulikuwepo. Fimbo ni ile. Yani alikuwa na date na fulani, ilikuwa hivi na vile. Lukna anamdai, sijui nani nani, huyo Lukna anamdai. And hata kama ingekuwa kweli alikuwa ananidai, hajawahi kunidai hata mia huyo dada. Biashara zilifanyika hapa na pale. Unataka watu wasinunue eti mzigo Tanzania. Kwa hiyo yule OG alivyonunuaga mzigo hapa Tanzania, alikuwa yeye yani kwamba nini yani? Kwa sababu zile simu zinatengenezwa Bagamoyo. Hata kama alichukua hapa Tanzania, aliyezileta alizitoa wapi? Si alizitoa China? Si alizitoa Dubai? Kwa hiyo watu wasishirikiane kwenye biashara kwa sababu kuna mamba fulani imekaa sehemu inasubiri. Rubbish. Take care of your family, achana na familia za watu, achana na watu, unapambana. Tumekukalia kimya sana. Na wanasemaga unachokiogopa sana ndio unachokuja kuwa. Unakumbuka yule dada mpaka ulikuwa unamfuata na madefender? Do you know that right now you are worse than her? Do you know that? Now keep trying me. Keep pressing me. Keep pressing me. You won't believe it. Na ujue mimi nilikuwa sijibishani na wewe mtandaoni kwa sababu ya kwangu ya kukwambia, nilishakwambia toka siku ya kwanza nilivyokurudishia pesa ya mkataba wako. Nilikwambia wewe hufai kufanya biashara, inabidi ufungue page ya udaku. Ilikuwa ni mwaka 2022 au 2023 kama sikosei. Wakati huo hata sijajua michongo yako mingi, lakini kwa namna tu tulivyopata ile conversation mbili tatu pale, nilikwambia wewe inabidi ufungue biashara ya udaku. Nilikwambia voice note ninazo, naweza nikaposti. Sababu iliyokuwa inanifanya mimi nisiposti, nisiseme hivi vitu kwa sababu sitaki kukuvunjia heshima. Wewe unaweza kunizaa mimi, unaweza kunizaa. Unanikalia kooni hapa kwa sababu gani? Unahangaika na maisha yangu hapa kwa sababu gani? Silali mimi, kila siku nafanya kazi, kila siku niko huku, kila siku niko kule. Unahangaika kushusha biashara yangu, unahangaika na maneno, na huwezi kunishusha. Huwezi kufanya chochote kwenye biashara yangu mimi.
Huna ubavu huo, lakini nimekuchoka. Nimekuchoka. Kwa sababu kuna watu watazaliwa, kuna watu wako humu mitandaoni, watakuangalia, watadhani unachokifanya ni sawa, wawe kama wewe. Huna hata haya. Pride ya huyo alokuoa iko wapi? Pride yake akikaa pembeni, na uhakika hata akiingia sehemu ambazo kuna watu wamekaa, anajiuliza mara mbili mbili, wakinitizama usoni wanajiuliza kitu gani? Nimeoa au nimeolewa? Wewe ulikuwa unanisema mimi? Sijui mimi nimefanya nini nini? Ehe, wewe wa kwako